Yes, kutoka hapa Casablanca, hapa ni Mazagine Foot, uwanja ambao wekundu wa Msimbazi Simba wanaotumia kama uwanja wao wa mazoezi mara baada ya kuwasili hapa Casablanca, ambako tunafahamu siku ya Jumamosi kuna ngarambe ya kibabe pale Berkane, kati ya Berkane dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, mechi ya fainali mkondo wa kwanza wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Leo Simba wamemaliza mazoezi yao hapa ikiwa ni siku ya pili tangu wamefika hapa, na mazoezi yao yalikuwa mazuri kweli kweli, na tumepata nafasi ya kuzungumza na wachezaji
This is everyone's dream. Like, this is every footballer's wish to play the final, and we are ready to represent not only Simba but the country at large. So we are 100%, I would say 1000% ready. Yeah, those games as a preparation for the final. So we are physically and mentally ready.
Maandalizi yanaendelea vizuri. Leo siku ya pili tumemaliza mazoezi yetu asubuhi. Mazoezi yanaendelea vizuri na hali ya hewa kiukweli ni nzuri kabisa kama ya nyumbani Tanzania. Niseme kwamba sisi wachezaji tuko timamu, mentally tuko fiti, physically pia tuko fiti, hivyo hatuna sababu yote ya kusema kwamba tumekosa kitu, hamna. Na naamini kwamba mwalimu anazidi kutupa vitu zaidi ambavyo vitatufanya mchezo wa Jumamosi unakwenda kuwa mrahisi na unakwenda kuwa mzuri kwetu. Huu mchezo hautakuwepo rahisi kwa sababu ukiangalia Berkane sio timu ndogo na Berkane ni timu kubwa ambayo yenyewe nahisi hata zaidi ya mara pili ishawahi kufika fainali. Kwa hiyo sisi ndo mara ya pili tumeingia, ila kwa kizazi chetu ndo mara ya kwanza. Mimi mwenyewe ndo mara ya kwanza nacheza fainali ya CAF. Hivyo hawezi kuwa mchezo mrahisi, lakini pia kwa uzoefu wetu sisi kwa mashindano haya pia na wachezaji moja moja, quality ya kila mchezaji, tunaamini kwamba Jumamosi tutakwenda kufanya kitu kizuri, na kitu kizuri na kikubwa ni kwamba tutahakikisha kwamba tunapata matokeo ambayo yatakuwa na faida kwetu. Ujumbe wangu ni kwamba kama kawaida yao Simba nguvu moja na wapo na sisi, japokuwa tumesafiri na mashabiki kiasi, lakini naamini hata waliobaki nyumbani wapo na sisi pamoja, na mimi niwaombe tu wasiwe na wasiwasi na sisi, watuombee. Jumamosi tunakwenda kuwapa furaha.
Mchezo ambao tuliocheza katika ligi ulitusaidia kwa namna yake, na nadhani ilikuwa ni maandalizi mazuri kuelekea katika mchezo huu wa fainali. Lakini naweza kusema kwamba tulikuwa na squad kubwa na kila mchezaji aliweza kuweka nguvu yake na tukaweza kupata matokeo. Kwa hiyo yale yote tuliyopata kule na vile vitu vyote ambavyo tulivifanya kule vyote tunavijumuisha kwa ajili ya kuja kucheza mchezo huu ambao tunacheza hapa ugenini. Kwangu mimi ni mchezo wa fainali, naweza kusema kwamba ni mchezo wa fainali, fainali yangu ya kwanza. Mimi kama mchezaji niko hapa kuhakikisha namaliza maandalizi yangu vizuri, kuhakikisha najitolea kwa hali na mali, kwa sababu najua kiu ya Watanzania na kiu ya wanachama wa Simba ni kupata ubingwa huu. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba niko hapa kwa ajili ya kujitoa na kuhakikisha tunafanikiwa katika hili.
kutoka hapa Mazagine Foot, uwanja wa mazoezi wa Simba kwa siku ya leo. Nikwambie tu mimi sina la ziada kutokea Rise and Shine TV ndani ya kipindi cha michezo ambacho kinaendelea asubuhi ya leo. Kwa heri, nikutakia wakati mwema, lakini Jumamosi moto utawaka, ripoti zote utazipata kutokea katika uwanja wa manispaa ya Berkane. Mimi ni David Pascal.
Katika hili.
Jana kulikuwepo na sintofahamu na ilizua gumzo kweli kweli mitandaoni. Tunafahamu hapo Tanzania moto uliwaka, lakini pia hata huku Morocco moto uliwaka kwenye mitandao ya kijamii, mitandao ilichafuka sana. Hii ni mara baada ya shirikisho la kabumbu barani Afrika CAF kutangaza kwamba mechi ya mkondo wa pili wa fainali kombe la shirikisho Afrika itaenda kufanyika katika uwanja wa New Amaan pale visiwa vya Zanzibar kunako marashi ya Karafuu. Sasa mechi hiyo mara baada ya kutangazwa, RS Berkane wao wakawa kwanza kutangaza taarifa hiyo kwenye peji yao, huku Simba pamoja na shirikisho la mpira Tanzania TFF wakiwa kimya, hawafahamu chochote au hawajaposti chochote wala kusema chochote. Sasa mara baada ya mitandao kwenda kasi, kila mmoja kuzungumza la kwake, spidi ilikuwa kubwa mno. Sasa itakuwaje? Mashabiki wengi wa Simba wakaja juu kwamba wameshaanza kukata tiketi na wao wanajua uwanja wa Mkapa uko tayari na mambo kama hayo. Baadaye taarifa inakuja kupitia kwa katibu Wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson Msigwa akitoa taarifa kwamba uwanja umekamilika kwa asilimia kubwa sana na uwanja uko tayari kwa ajili ya kuchezwa. Yeye anashangaa pia kuona hizo taarifa, lakini wao kama serikali wameshatimiza majukumu yao, kilichobaki ni wao CAF kuhakikisha kuidhinisha uwanja utumike kwa ajili ya mechi ya fainali. Huku pia Christus Magori ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa wekundu wa Msimbazi Simba, yeye aliraise hoja nyingi tu na akizungumza mengi sana kwamba inakuwaje uwanja huu usitumike wakati uwanja umekamilika kwa asilimia 100, na inakuwaje ni fitna kwamba RS Berkane wawe na taarifa kabla ya Simba kuwa na taarifa, na ambaye Simba yeye ndio mwenyeji wa mchezo huo pamoja na shirikisho la mpira Tanzania TFF, na kuwaje Berkane wao ndio wao wa kwanza kufanya hivyo. Kwa hiyo story ikawa nyingi na kila mmoja akawa anazungumza la kwake, lakini mimi nikafanya uchunguzi wangu hapa nchini Morocco na nikajaribu kutafuta watu wawili watatu waniambie kipi ambacho kinawapa jeuri na kinawapa kiburi RS Berkane hadi kufikia wao wa kwanza kuposti taarifa hiyo, na nikapata za ndani kwamba kuna mwamba anaitwa Fouzi Lekjaa. Huyu Fouzi Lekjaa yeye ndo anayemiliki RS Berkane kwa muda huu, na huyu ni mwamba kabisa, mtumishi mkongwe wa serikali ya Morocco, lakini pia huyu ni rais wa shirikisho la mpira wa Morocco, lakini pia ni makamu wa rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF. Yeye ndo makamu wa rais Dr. Motsepe. Kwa hiyo utaona nguvu kubwa iliyopo ni kwamba huyu mwamba kwanza ana uwezo wa kifedha, lakini pia ana ushawishi kwa maana influence kubwa kunako shirikisho la kandanda barani Afrika CAF, lakini pia hata duniani kwa ujumla, kwa maana ameshaweka mizizi yake. Sasa watu wengi wakaja hapa kuconnect dot kwamba inawezekana ametumia nguvu alionayo kushawishi CAF wafanye maamuzi hayo ya haraka, kwa sababu taarifa zinasema kwamba CAF walituma wawakilishi wao wale wataalamu wa pitch kwenda kukagua kuona kwamba mvua zinapokuwa zinanyesha mvua kubwa, namna ambavyo huwa zinaathiri pitch ya Benjamin Mkapa Dar es Salaam, na wakachukua sample ya mechi iliyochezwa kati ya Simba na Al Masry. Mechi imeshapita muda kidogo, na wakaona hali ilivyokuwa. Kwa hiyo hawajafanya rejea kwenda kutazama mara nyingine kwamba uwanja umefanyiwa ukarabati katika eneo la pitch. Sasa hivi mvua ikinyesha maji yanakaa au hayakai, lakini amezungumza vizuri sana Gerson Msigwa namna ambavyo maji kwa sasa hayakai tena uwanjani, hata mvua kubwa inyeshe namna gani vipi, kwa wao hawajaja kufanya research, lakini pia hawajakagua kwa awamu nyingine kubaini hilo. Lakini huku pia zikienezwa taarifa kwamba RS Berkane wao wameshafahamu kwamba Simba akiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam hatoki mtu na huwa wanaingia kwenye tanuri la moto. Kwa hiyo kwa sasa inatengenezwa namna kutokana na nguvu kubwa alionayo mmiliki wa timu hii Fouzi Lekjaa, ambaye pia yeye ni makamu wa rais wa CAF, huku pia duniani akiwa na nguvu hasa kwenye shirikisho la mpira duniani FIFA. Kwa hiyo pengine ameshawishi, lakini mara baada ya kelele nyingi kupigwa, kina Magori jana alikuwa busy sana akilalamika akisema watu washakata tiketi watu 13,000. Zanzibar ule uwanja unajaza mashabiki 15,000 tu uwanja unajaa, lakini tayari ndani ya siku mbili siku tatu Simba ameshakata tiketi 13,000. Imagine kwamba inakuwaje unapeleka mechi hiyo kubwa na wao wenye maamuzi ni Simba Sports Club. Why CAF wanafanya kitu? Baada ya muda mfupi mara kwenye peji ya RS Berkane wakawa wamefuta ile post. Mara baada ya kufuta ile post, story ikawa kubwa zaidi kwamba oho, wameshaingiwa mchecheto, tayari ukubwa wa Simba umeanza kuonekana. And trust me, hiki ambacho kimetokea kwa sasa kinaenda kuonyesha kwamba mpira wa Afrika una figisu nyingi sana, na watu wenye nguvu kisoka huwa wanaweza kuamua chochote. Waarabu wanaweza kuamua chochote, na mwisho wa siku ni kwamba inaonyesha kwamba Simba imeanza kuogopewa kutokana na hali ambayo ipo kwa sasa, pengine kwamba ile kusema kwa Mkapa hatoki mtu inaendelea kuwapa pressure zaidi. Sasa Ahmed Ali ni naye hapa, ofisa habari wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, atuambie yeye anasemaje kwa upande wake mara baada ya taarifa.
Tumepokea taarifa hiyo na maelekezo ambayo nimeelekezwa na viongozi wangu. Niwaambie ninyi waandishi wa habari na wanasimba kwa ujumla ya kwamba kwa sasa uongozi wa klabu ya Simba umejikita kwenye maandalizi ya mechi ya tarehe 17. Fikra, maandalizi, mipango na kila kitu tumekielekeza kwenye mechi yetu ya kesho kutwa tarehe.
17. Taarifa rasmi kuhusiana na uwanja wa mechi yetu ya tarehe 25 tutaitoa punde tu mara baada ya mechi yetu ya tarehe 17. Maana yake ni kwamba wanasimba hivi sasa wajikite kwenye kuelekea mechi yetu ya tarehe 17, tujikite maandalizi ya tarehe 17. Tukishamaliza maandalizi hayo, tukishamaliza mchezo huo, tutakuja kuwaambia mustakabali wa mechi yetu ya tarehe 25. Lakini kwa sasa wana Simba wote waendelee na maandalizi ya taarifa ya awali, kwa maana tiketi waendelee na mpango huo huo, wale wa mikoani waendelee na mpango wa kuja Dar es Salaam mpaka pale tutakapotoa taarifa nyingine ambayo itakuwa taarifa rasmi mara baada ya mchezo wetu wa tarehe 17.